Na ndipo JPM tunamuita sisi akanipigia simu, nilikuwa nje, akanipigia simu akaniambia, Rostam uko wapi?
Ndio anafahamika.
Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. Uko wapi? Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Nikamwambia basi nikimaliza mikutano yangu tapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu, akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mimi nimekuchunguza, tena nimekuchunguza kweli kweli Rostam. Ananiambia hivi, nimekuchunguza sana, kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza, na nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu kuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza kila na nilivyoweza. Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna, nililetewa majungu, na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, wewe ni mzalendo, wewe ni mtu wa nyumbani. Kisukuma nasema wako kaya, rudi nyumbani, fanya biashara. Na mimi nina uhakika ninachokisema, kwa hiyo niko tayari kuja kufungua biashara yako yoyote hadharani, kwa sababu wewe ni mtu safi. Na kweli akaja pale Taifa Gesi akafungua kiwanda chetu cha gesi, na akasema maneno mazuri. Morogoro, kiwanda kile cha Morogoro akaja kukifungua, na akasema aliyosema yako kwenye record cha ngozi.
Kile cha ngozi.
Akasema aliyosema iko kwenye record. Akaniambia, sasa bwana, wewe kila siku nakuona unawafanyia kazi haya makampuni ya nje kwenye ukandarasi wa migodi, kwa nini usitafute na wewe migodi? Kama Mheshimiwa Rais, changamoto kwa sababu serikali inawapendelea sana watu wa nje. Kwa Mtanzania kweli kuaminika kupewa migodi ni kazi kubwa. Akasema hapana, hili jambo lazima libadilike. Tumeenda, zikatokea fursa mbili. Kwanza ikatokea fursa ya mgodi wa makaa ya mawe Ngaka Tanco, ambaye imesemwa sema hapa karibuni, na aliyekuwa akiuza sio serikali, aliyekuwa akiuza ni yule mzungu aliyepewa na serikali 70% kwenye Australia Stock Exchange.
Ndio.
Alikuwa kampuni yake imekuwa listed kule kwenye soko la hisa la Australia.
Na hisa.
Mimi nikanunua zile hisa Australia 70%. Kampuni inaitwa Intra Energy Corporation ambayo ilikuwa na assets pamoja na Ngaka, ilikuwa na assets zingine pia nje ya nchi. Nikanunua hisa zote za ile kampuni. Kwa hiyo nikaingia Ngaka.